Tunatarajia kwamba muimarishe udhibiti wa ndani. Muimarishe udhibiti wa ndani katika utendaji wenu. Asilimia kubwa ya vyama ambavyo tumekuwa tukivikagua vina mifumo ya ndani ambayo ni dhaifu. Sasa tunahitaji ili kuongeza utawala bora katika utendaji na uendeshaji wa vyama vya ushirika, tunahitaji kuimarisha udhibiti wa nini? Udhibiti wa ndani. Tuondokane na malipo au kufanya miamala ambayo kwanza haina vielelezo, lakini pia miamala ambayo haikuidhinishwa rasmi na mfumo wa utawala ulio katika chama chenu. Hilo ni jambo ambalo ni la muhimu. Tunayo mifano na SACCOS kadhaa ambazo zimekuwa zikikutwa na viashiria vya ubadhirifu kwa sababu tu kwamba mifumo ya ndani ni nini? Ni dhaifu. Kwa mujibu wa sheria ya huduma ndogo za fedha, kila SACCOS inahitaji kuwa na nani? Mkaguzi wa ndani, si ndio? Sharti mojawapo la kuwa na SACCOS kwa sasa lazima muwe na mkaguzi wa nini? Wa ndani. Aidha umemwajiri kama mtumishi wa kudumu pale, au umefanyaje? Umeoutsource, si ndivyo hivyo? Sasa ili huduma hii ni ya muhimu kwa maana ya kwamba itasaidia katika uendeshaji wa SACCOS, lakini pia itasaidia katika kukumbusha na kuelekeza njia bora ya uendeshaji wa vyama vya akiba na mikopo. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba fedha za wanachama zinakuwa nini? Zinakuwa salama na hazitumiwi vibaya. Na tutakapotoka hapa twende tukakweli tukafanyie kazi yale maarifa na elimu tuliyoipata hapa, tukaifanyie kazi. Na mimi niseme tu kwa wenzangu kwamba iwapo utapata wewe uliohudhuria hapa ukapata changamoto yoyote ile, milango iko wazi kuuliza, kupata msaada wa namna ya kufanya vizuri zaidi, si ndio jamani? Kwa hiyo wataacha namba zao za simu kama hawajaacha, ili ukikutana na changamoto ya aina yoyote ile uombe ushauri ili uweze kufanyaje, kufanya vizuri, kwamba jamani, hapo ulituelekeza hivi, mimi bado nafanyaje, napata changamoto hii, nafanyaje kuondoka hapa katika changamoto. Kwa hiyo msije mkafikiri kwamba tumefunga milango. Milango bado iko wazi kwa hawa wakufunzi wenu ambao wamefundisha hapa ili mfanye vizuri.
Mambo ya msingi muhimu ambayo wanatakiwa kuyazingatia na tumeona yana changamoto kubwa sana katika utayarishaji wa taarifa zao za fedha. Ingawa muda ni mfupi kwa kweli, kwa sababu mada zilikuwa ni nyingi na muda ulikuwa ni wa siku 3. Kama mlivyoona leo kwamba tumeharakisha mada, lakini tuna imani kwamba kila ambacho tulitaka wajifunze wamejifunza, tumekipata.